Barabara kabisa mtazamaji, natumai ulipo hapo nyumbani umeteboreka kwenye kochi lako, umetulia kwenye jamvi, kwenye kiti hewala. Ni msimu wa sherehe, lakini lazima ujue yanayoendelea. Wanavyosema Waswahili kwamba kugaragara si kufa, kufa ni kuoza utumbo. Lakini kumbuka kila tukio lina tokeo lake, na ndio maana tunajadili kuangalia matukio haya ya misimu ya sherehe namna gani kwenye Kimasomaso. Mimi naitwa Lofty Matambo, tumekuandalia show babu kubwa kwa saa nzima kutoka thenashara hadi saa 1, sherehe na anasa namna gani. Tulia hapo hapo, manake zina matukio na matokeo yake kama mimba changa kwa matineja ambao tutakuwa tunaangazia zaidi siku ya leo. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
Miezi 3 ndio nilianza kurealize sijaona hedhi yangu. Miezi 3 na ndio nilienda nikaambia boyfriend.
Mercy Kibe asimulia jinsi mzaha mzaha ulitumbukia usaha akapata ujauzito akiwa kidato cha 4 na kutatiza masomo yake. Kwenye mada kuu leo tuangazia madhara ya vijana kujirusha haswa nyakati za likizo na sherehe. Na funga kazi ni kukuvunja mbavu namna hii. Naam, washiriki wangu studioni wamejaajaa kama pishi la ubwabwa. Karibu nami hapa ni Evelyn Ogendo ambaye huyu ni mwanasaikolojia na vile vile mshauri haswa mwanaharakati wa maswala ya wanawake kutoka shirika la Rudi Usome Kenya. Kunani kule ng'ambo mbona turudi Kenya atakuwa anatuambia kwenye kipindi labda, lakini Babu Akasiaka pale katikati vile vile ni mshauri na saa haswa maswala ya jamii, ametuletea maji makuu kwenye Kimasomaso. Alafu pale katikati mwenye kisa Mercy Kibe ambaye alifanya mambo sasa hivi umri wa miaka 31, lakini akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa anajua tayari mbivu na mbichi. Alikuwa kidato cha 4. Hayo yote atakuwa anatupasha. Alafu Kadzo Ndundi ananiangalia kwa jino la pembeni, angalau angeniangalia kwa jino, ni jicho analoniangalia nalo. Kwa hivyo yuko hapa, atakuwa pia anatupatia ushauri yake kuhusiana na masuala ya ndoa. Washiriki na waliofika studioni, hebu jipigeni makofi kwa kufika kwenu. Na moja kwa moja tunaanza na kisa changu ambapo mwaka 2005 Mercy Kibe alikuwa anajua mapenzi nini, kuyapanda, kuyapalilia, yazae, avune matunda. Matunda ilikuwa ni kupata ujauzito akiwa kidato cha 4. Ikabidi aache masomo kwanza, akakosa kufanya mtihani wake wa kidato cha 4 KCSE. Ulikuwa msimu wa likizo fupi. Sasa hivi tuko katika likizo ndefu, lakini kisa chake hakina tofauti na wengi matineja ambao hujipata papo hapo. Pata kisa chake.
Nilipata mimba nikiwa na miaka 18 na nilikuwa frustrated sana juu nilikuwa naogopa wazazi. Bado nilikuwa mdogo, nilikuwa shule kidato cha pili na nilikuwa nashindwa venye nitaelezea wazazi wangu. Luckily after miezi 3 ndio nilianza kurealize sijaona hedhi yangu. Miezi 3 na ndio nilienda nikaambia boyfriend. Venye nilimwambia boyfriend niko na mimba, hakuruka. Aliitikia tu na akaniambia ataenda kuambia wazazi wangu. Juu nilimwambia mimi wazazi wangu wataniua. Na yeye akaniambia ni sawa, ataongea na mamangu na atamwambia. Akaenda kwa mamangu kazini akamtafuta, wakaongea na akamwambia ako na mimba. Akamwambia niko na mimba. Mamangu alishtuka sana. Akamuuliza mimba ni ya nani? Amekutuma uniambie? Akamwambia hapana, nimekuambia juu anaogopa kukuambia na anaogopa venye utamfanyia. Mamangu ile swali tu alimuuliza ni mtaweza kulea? Na bado Shiro ni mdogo. Akamwambia yeye ako ready kulea mtoto. Venye aliambia mamangu, mamangu hakuwahi niuliza. Hapana. Sikufanya pepa, nilirudi kufanya pepa after nimeshapata mtoto. Nikapata mtoto, nikarudi shule, lakini alirudi akanichukua later. He was now officially his wife at the age of 20. Nilikuwa bibi yake sasa. Tukakaa vizuri, nikakaa miaka 7 ndio nilirudi nikapata second born, third born, fourth born.
Sikuwa ready juu rika yangu, okay, wengine walikuwa na watoto, wengine hawakuwa na watoto, na nilikuwa frustrated juu ungeenda mahali kila mtu alikuwa anataka ule alipata mimba, ule alipata mimba. Nilifeel kama outcast. I was frustrated at my age, I was depressed. Maisha ilikuwa ngumu juu sikuwa ninajua kushughulikia mtoto, na ule mtoto nilimpata alikuwa bado na shida ya mwili, alikuwa na converse. So nilikuwa na maisha ngumu sana juu nilikuwa ninalia. Kuna mahali ilifika mtoto alikuwa anagonjeka, niko mdogo, amelia, nimemnyonyesha, hataki kunyonya, hataki kukula, hataki yani, ni mgonjwa tu analia. Now ilifika mahali hadi nina blame my boyfriend, namwambia now I'm going through this because of you. Saa hii ndio ninafikiria venye ninaweza rudi shule, but for now I'm working with Susan Gitau Foundation. Tuna help now young teenage mothers, because once I was a teenage mother, na unajua wengine ni out of rape, wengine ni out of poverty, juu anaenda kwa mwanaume ana take advantage of her, wengine ni shida, wako poor tu, ina lead to that teenage mother, kuwa teenage mother. Ilinishika sana and I'm very touched with them. Nawapenda sana such that sitakangi kuimagine. I was lucky because he married me, he didn't use me. But for them, wengine wako na watoto wanne, they are not married, wanakaa na mama zao. The thing is, hata wakienda huko nje, ule mwanaume watapata ndio wamsaidie, anataka mwili yake ndio ye apate pesa ya kupea. Unaona ataenda kupata mtoto mwingine. So huko tunawafunza etiquette na tuko na hair and beauty. Mimi ni mimi mwalimu wao nawafunzaga. Nilijifunza, it was a tough moment by the way. Nilijifunza niko na wasichana wawili, my daughters. Nilifunza venye nitawakalisha chini niwaambie about men, because like parent wetu they were tough, walikuwa wakali sana, lakini hawakuwa wanatuambia into details. Unaona, ulikuwa unaambiwa tu ukiona na mwanaume utapata mimba. Unaona, they didn't tell, they were not into details, walikuwa wanaogopa. But for me nilisema ni lazima nitakuwa mzazi, lazima nitakaa na msichana wangu chini nimuongee, nimfunze mambo ya sex, nimfunze mambo ya boyfriend, nimfunze kila kitu kenye anafaa kujua. To parents and young girls is wa take care of themselves, wajipende, waitikie ile situation iko nyumbani na uunderstand mzazi. Hakuna kitu nilikam kurealize kama kuheshimu mzazi wako. Juu mzazi akikwambia kitu anakuanga akijua kenye anakuambia. Hakuambii akutupe, hakuambii juu anakusikilia wivu, hakuambii juu anakuchukia. Anakuambia juu anakupenda. Na bado parents tusijaribu kupewa bado pressure na watoto. Juu unaona like time yetu kukukuwa na simu, lakini sahii wako na simu. Mtoto wa class 7, class 6 ako na simu. So wengi hata wanajua mambo through simu. Ukimpatia hiyo simu, jaribu kumuelezea hiyo simu umempa juu ya nini na afanyiage nini, lakini si mambo zingine mbaya.
Naam, kisa chake Masi yuko hapa studioni, babu hapo katikati, kwa sababu uko karibu naye Ntombo Chachawize kwanza. Ana bahati maanake tumeona kwamba yule bwana ambaye alimtunga mimba akiwa umri wa miaka 18 ndiye yeye alikuja akamwoa, hakumwacha. Lakini zaidi ya hayo yote, chachawiza kisa chake
Wajua kidogo habari za watu kupata ujauzito wakati wakiwa likizoni ama wakiwa bado wachanga inatokana na sisi wenyewe, kwa mfano kama jamii, mfano kwa sababu suala la kuzungumzia mapenzi, ya kuzungumzia uhusiano, kuzungumzia ngono, hasa kwa jamii imekuwa ni mwiko kwamba hauwezi ukazungumzia hilo swala. Kwa hivyo utapata kwamba kama na vile dadangu alivyotuelezea na vile ambavyo tumeona kwamba unapata kwamba wanakuwa bila kuwa na ufahamu wa mapenzi ni nini, uhusiano ni nini, tufanye vipi. Kwa hivyo wavulana kwa wasichana wanabuni njia zao za wenyewe kutaka kuingia katika mapenzi. Waona?
kuwa nasanasa.
Na sasa wenyewe kidogo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameelekeza. Maanake kuzungumza habari za uhusiano na mtoto wako wa kike kama baba inakuwa ni mwiko, kuzungumza mambo ya uhusiano kama mama kwa mtoto wako inakuwa ni mwiko. Kwa hivyo sasa tunapokuwa tumeweka mwiko hivyo, tunakuwa na neno moja kuwaonya tu watoto, msije mkajipata katika uhusiano, lakini bwana lazima nitajipata. Kwa hivyo utapata watu wengine kama Masi hawakupata pengine maelezo kuhusu uhusiano wakiwa matineja.
Wakiwa matineja. Santa Evelyn, wananaswa na anasa na mbinu za hawa majamaa ambao huwa wanawasubiri watafunga lini shule hawa waje wajue kwamba kuna mbivu na mbichi. Wasemaje kisa cha Masi?
Mi ya kuangazia kisa cha Masi, naweza sema Masi hana hatia, na huyo jamaa alimngoja akamtunga mimba pia hana hatia. Hatia inaingia kwenye baba na mama. Kama baba na mama hayuko, wale primary caregivers.
Wazazi.
Kwa sababu vile babu amesema hapa saizi, wakati mwingi tusiongee mambo ya jamii. Ukiongea jamii unaongea juu ya watu wengine, wengine hawaeleweki ni kina nani, sababu kama mnaishi hapa jamii ni nani, mtaondoka hapa mtaenda huko kesho. Lakini sasa wale primary givers, mama na baba kwa nyumba pale, mmefundisha watoto wenyu mambo ya sex, sababu ikiwa inafundishwa kwa shule wakasema hapana, sijui nini, complications zikawa mingi. Hawa ndio wafanye hayo mambo, inamaanisha hawajaelekezwa. Sababu hata ukiona miji mingi Lufti, ukiona miji mingi ile imewekwa G4S, mbwa mkali nini, electric wire, hizo ndio sana sana wezi wanaingia. Sababu hawa teenagers unawaambia no sex. Mbona unawaambia no sex na wewe labda ni mama yake na labda hujamaliza kuzaa na wewe you are busy having sex. So mbona wewe unamkataza? Sababu hujampa ile elimu, mbona hutaki awe na sex? Najua anajaribu kuona hii sex ananikataza ni mbaya, akionja anaona ni tamu.
Kwa hivyo anajua mama kumbe ndio maana ananikataza.
Sasa huyu kama vile hanipendi. Sasa hujamwambia, hujamuelezea vizuri. Usiwe na sex si sababu iko mbaya, sababu wakati wako hujafika. Ukiwa na sex unaweza pata ugonjwa, unaweza pata mtoto. Mtoto si mbaya, mtoto akipata mtoto ndio vibaya. Kwa sababu gani? Hautaweza kumlisha, hautaweza kuhudumia mahitaji yake. Sasa hapo ndio inakosa. Shida zote zinaelezea pale, sababu kila wakati mtu anakuambia don't do that and hujaambiwa why can't I do it? Ama hii iko na shida, ama hii iko na nini? Sasa wewe unaangazia tu pale, unaangalia kama hao vijana sasa, hao boy child. Sasa hiyo anaenda kujaribia pale na msichana mwingine mwenye ako shule. Baba yake amemueleza jinsi ya kujitunza kama mwanaume. Amemuelezea mambo yote ile yako kwa kimapenzi, kwa nini. Lakini si ile mambo sitaki kukuona na vijana. Unajua sisi ukisema vijana unamaanisha wavulana.
Wavulana.
Unajua kuna vijana wa kike wa kiume, lakini ukiona mama yako amekwambia sitaki kukuona na vijana ukitembea nao, kutembea iko na shida, wewe unajiuliza kutembea iko na shida gani? Sasa hii hapa tumekaa iko na shida gani?
Shikilia hapo hapo Evelyn, kutembea kuna shida. Kadzo, wampongeza huyu binti, wamlaumu kwa ule wakati aliyofanyika akiwa kwenye likizo ama namna gani kisa chake?
Naam. Mimi sijasema namlaumu kwa sababu alikuja akaelewana na huyo bwana alimnini. Lakini nataka kusema hivi kwa wazazi. Sisi wazazi sana sana huwa twalaumiwa, hatufundishi watoto. Na ni kweli mara nyingi sana tunapenda kuweka watoto wetu kuwa hawa watoto ni wadogo, watoto hawa hawajui kitu, sasa watabaki kuwa watoto. Sasa baadaye tukija tukipata mtoto amefanya kitu, ndio unaona mzazi apandwa na pressure, mzazi ashikwa na heart attack, maana haamini mtoto wake alikuwa inaweza fanya hivyo. Mimi nataka kuwaambia wazazi, afadhali mfundishe mtoto ajue kuna mbivu na kuna mbichi. Afadhali umuonyeshe mtoto njia nzuri, hii mwanangu hufanywa hivi na hivi, na hii kufanya hivi na hivi ni makosa. Hata katika hizi TV tunazoziangalia, ukiona TV ina advertise condom na mtoto wako uko naye pale, usizime TV. Mwache ile advertisement aiangalie, kisha baadaye umfundishe. Maanake ukizima atatafuta utafiti aijue hii mbona ilizimiwa, mimi nataka kujua. Mara nyingi sana tunasema tunawaepusha watoto, lakini baadaye sisi wenyewe tunakuja tunajilaumu mambo yalikuja baadaye. Na pia kufanya kitendo kama hichi alichofanya huyu, sijasema kina makosa, lakini kile kitu kilichotokea pale sana sana sisi wazazi huwa hatukikubali. Mara nyingi unasikia wewe onzaa, wewe si mwanangu tena. Yaani kama amfanya dhambi yenye haiwezi rudiliwa ikarudi akawa binadamu. Na ndio maana ukaona katika nchi yetu jirani hii walikataa kabisa mtoto akizaa kama huyu hakuna kurudi shule Tanzania.
Tanzania pale hawaruhusiwi kurudi shule.
Hawaruhusiwi. Sasa niambie, huyu mwenyewe ni mtoto, ameleta mtoto, na urithi wa mtoto wako katika hii dunia ni elimu. Wewe umemkatisha. Sasa mtoto juu ya mtoto, hii yote yaenda kwa nani? Kisha wakulaumiwa ni nani?
Naam, hapo hapo Kadzo, na ndio maana tutauliza hili swali hapa, wakulaumiwa ni nani? Je, ni nani wakulaumiwa kwa madhara yanayowapata wanarika Haswa baada ya misimu ya shamra shamra na sherehe. Swali tuuliza kwenye mitandao ya kijamii mtazamaji, je, ni nani wa kulaumiwa kwa madhara yanayowapata wanarika baada ya shamra shamra za sherehe za Krismasi na mwaka mpya msimu huu wa likizo ya Disemba? Sema nasi kwenye Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo. Cheza na alama ya reli ya leo ya kimasomaso, kunradhi, nitakuwa nasoma jumbe zako katika kipindi hiki. Masi, wamechachawiza kisa chako, lakini wewe mwenyewe ndio umekivaa kiatu na unajua ni wapi haswa kinakufinya. Hii hali ilivyokuwa ule wakati, mpenzi wako haswa alikunyemelea vipi? Manake babu amesema siku hizi wanaume wana mbinu za kunasa na kuwatia mabinti kwenye anasa. Alikushikashika vipi wewe ukiwa umri wa miaka 16, 17, 18, akafunga goli yule bwana?
Alikuwa boyfriend yangu. Na lakini tu boyfriend, rafiki wa kawaida. Tukakaa mwaka bado akiwa rafiki. Umesoma, nataka unisaidie na physics, sishiki physics, sishiki chemistry. Siku moja
Na hivyo ndio inafanyika wakati wa likizo hivyo, mnafuatana kufunzana.
na tukajipata kwa biology at the end of the day.
Mnafanya biology practicals
Biology practicals nilifanya.
ndo ukafanya.
Na nikarudi shule after
Kwa hivyo kidogo tu nikuregeshe nyuma. Kwa hivyo huo wakati alikuonyesha physics, biology, fizikia, kemia, hisabati kwa muda gani kabla kufanya practicals za biology?
1 year and a half.
Anakufunza tu. Alikuwa mvumilivu huyo bwana.
Alikuwa mvumilivu na kunichunga. Angejua kwa area yetu kuna kijana anatembea, na kumwambia hiyo area nisikuone, nisirudi kukuona huko.
Kwa hivyo alikuwa na nia tayari, lakini wewe hujui.
Sikuwa najua.
So ikakwenda kwendaje wakati umechukua likizo fupi ile na huko kidato cha nne ikawaje?
Nikaenda kumtembelea. Alikuwa anaishi kwake, alikuwanga college by then. Kwenda kumtembelea, biology ka happen. Nikarudi shule after 2 months, sikupata period zangu. Nikaanza kuomba Mungu wa mbinguni akuja. Niliomba karibu kila hadi nikaokoka.
Ulikuwa hujaokoka.
Nikaokoka hiyo siku juu nilikuwa naambia Mungu aki kama period zangu zitakuja sitafanya tabia mbaya tena.
Ukaanza kwenda CU. Nitakuhudumia milele.
Lakini venye tulifunga shule nilienda nikamwambia venye ninasikia. Alikuwa anafanya pharmacy, kwa pharmacy na bado alikuwa shule. Venye nilienda nikamwambia venye ninasikia, akanipeleka kwa lab. Venye nilipimwa, venye nilimwambia alisense na alishtuka. Akanipeleka kwa lab nikapimiwa kila kitu. Akarudi akaniambia nikae mahali nimgoje. Nikamgoja kama 1 hour akamaliza kazi. Akakuja akanieleza, unajua uko na mimba. Wazimu zilinitoka. Mama yangu ni mkali. Nikajua huku nitakufa leo. Nikamwambia mimi ukiambia mamangu nitakufa. So mimi nitapotea. Akaniuliza ninataka aje, nikamwambia nitatoa. Akaniuliza ushawahi toa? Nikamwambia mimi hata sijui venye inatolewa. Akaniambia basi fanya hivi, juu mtoto hana hatia, we mzae uniletee nipelekee mamangu tutamlea. Akanipa moyo kidogo, lakini nilikuwa na uoga wa kuambia mamangu niko na mimba. Mimi si mimi niliambianga mamangu niko na mimba. Nilikaa kwa hiyo nyumba tu juu nilikuwa nagonjeka, natapika. Mamangu anashindwa, hii ugonjwa ako nao, nimepimiwa malaria, lakini mi deep down najua niko na mimba. Lakini siwezi sema juu mamangu ni mkali. Na alikuwa ananiambia, mamangu alitulea na ile ya mwanaume akikushika hata kukusalimia unapata mimba.
Ndio haya mafunzo ambayo tunazungumzia.
Ukiwa na rafiki wa kijana utapata mimba. So nilikuwa ninajua mama yangu tu nikimwambia niko na mimba nitakufa na nizikwe hiyo siku, juu mama yangu alikuwanga mkali sana. Nikakaa nikakaa, sikurudi shule. Venye boyfriend alinotice tuko karibia kufunga shule, kufungua, ndiye alienda kwa mamangu kazini. Alikuwa anamjua kama kijana mpole, mzuri, ako na heshima. Akaenda, alikuwa anamjua, alikuwa anajua yeye na akaenda akamwambia, madhe nataka kuongea naye, akamuita hapo nje, lakini ana tense.
Kumbe kuna zaidi ya heshima.
Akamwambia unajua nini? Shiro ako na mimba. Mama wangu acha aruke. Ni ya nani? Ako wapi wewe mwenye mimba? Akamwambia tulia mam, ni yangu. Mama yangu akatulia.
Akatulia,
Akatulia, hakumuuliza swali. Alimuuliza tu, mtaweza kulea na shule na baba yake akijua? Kijana akasema atasolve hiyo. Na ilisolviwa. I went back to school. After kupata mtoto sikufanya, nilirudi nikafanya later.
lakini mtihani hukufanya. Ukabaki nyumbani, ukapata mtoto, ukarudi mwaka uliofuata.
Yeah, ndio.
Babu, mamake alivyochachawiza. Nataka tumjadili mamake.
Amenipeleka mbali sana.
Tumjadili mamake.
Amenipeleka mbali.
Amekupeleka mbali, amekukumbusha mambo.
Amenikumbusha mambo. Wajua bwana, kuna vita vimevitaja pale ambavyo wazazi wengi hawajui kuvizungumzia, na ndio nafanya watoto wa kike wanajipata. Hata mtoto wa kiume utampata yuko na mtoto msichana. Kwa kweli kukua sexually active si dhambi. Kukuwa na hisia za kike, kukuwa na hisia za kiume si dhambi. Hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu ametujalia tuko navyo. Lakini ni dhambi ni wakati ambapo tunatenda kazi navyo. Kwa mfano kuwa mtoto msichana, kuwa mtoto mvulana, yote hii tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini angalia, hakuna mzazi ambaye ana mbinu nzuri nzuri za kweli kuweza kumweleza mtoto wake definition ama kueleza maana sex ni nini. Mimi hufanya hivi, mimi na mtoto teenager anakwenda chuo kikuu. Sasa na ni msichana, nilianza kumwambia akiwa class 8, nilitunga mafundisho yangu ya sex ni nini, na nikamwambia kuwa msichana umejaliwa hivyo kuwa na Mwenyezi Mungu. Utakapofika mahala kuna vile ambavyo mwili wako utakuja kubadilika. Vitu vya hedhi, ndugu yangu, mke wangu na watoto wangu ni Wakristo wanaenda kanisani, vipo ndani ya Biblia. Nachukua ile Biblia namwelekeza kwamba utakuwa na hedhi, na hii si kwamba wewe ni mbaya. Na baada ya hii wajua kwamba mtoto wa kike anaweza kupata ujauzito ikiwa hajichungi. Kwa hivyo hapa yahitaji uwe mwerevu sana. Kweli nasema waziwazi. Kwa hivyo hatujaeleza mtoto kwamba kuwa jinsia ya kike ama jinsia ya kiume ni vizuri, lakini vile mnavyotendeana. Kwa mfano, haifai upate ujauzito kabla hujamaliza malengo yako. Haufai kuwa mjamzito kabla kumaliza shule. Tunamfunza. Kitu cha pili, boyfriend. Mtoto wa kike anataka kuwa na boyfriend na mtoto wa kiume anataka kuwa na girlfriend. Girlfriend ni nani kwa mtazamo? Kwa hivyo si vibaya mtoto wa kike kutangamana na mtoto wa kiume kuwajua, lakini kutangamana kwenu kuzuie kwamba msije mkaingia katika ngono kabla.
Babu,
Sababu
mafunzo kwa hivyo hapo ndo unasema kwamba yako na matatizo jinsi tunavyoyatoa.
mafunzo yapo na matatizo. Hata ukienda katika taasisi ambazo zinahusika, mfano kanisani, utapata kwamba kanisani tunahubiri sana kuhusu uzinifu, uasherati, lakini hatuhubiri uzuri wa sex. Sijui kama because kuna the beauty of sex and there's the evil of it. Kwa mfano
Na mshikilie hapo babu, utakuja kwa hiyo hoja, lakini kabla kuja kwake Evelyn, mamake alivyofanya baada ya kuambiwa na mpenzi wake kwamba yeye ndo amemtunga mimba, jinsi alivyojichachawiza, wampongeza ama wasemaje?
Aha. Napongeza mama kwa kwanza kabisa aliposikia kwamba anayemwambia ni muhusika, hilo lilimtuliza kwanza. Lakini tatizo lake lilikuwa babake akijua atasemaje. Kwa nini? Kwa sababu alichofanya ni tabia mbaya na akapata ujauzito.
Hapo hapo Evelyn, mamake, mchambue mamake Mercy, jinsi alivyoelezewa na jinsi alivyochachawizia kile kisa.
Mamake mimi namlaumu kwa sababu hakuambia Mercy mbona anamwambia asimpate na kijana, vile nilikuwa nasema hapo mapema.
Kwa hivyo unamlaumu hata kabla ya tendo na
Mimi namlaumu mama yake. Hiyo sasa, hiyo ni dose of her own medicine. Sababu hajamueleza kwa nini. Unajua usimwambie asikutembea sijui kufanya nini.
ukiguswa
Ukiguswa sijui ukifanya. Unawezaje guswa hivi upate? Na huyu ni mtoto anaenda shuleni, anafunzwa, kuna biology pale anafunzwa.
Upate ujauzito.
Sasa ukifikiria wewe unashindwa, mamangu mjinga vipi? Naweza guswa aje hivi na mwanaume, mimi nashika mimba vipi? Unaona sasa anamtania yeye, mamake anamchukulia aswa yeye ni mtoto sana. Yeye ni mtoto haelewi mambo. Eleza mtoto wako vizuri, iko hivi na hivi mtoto wangu. Sio ati hili jambo na kukataza hii ya sex ati ni mbaya. Sex yenyewe ni nzuri sana. Namuelezea hivyo. Unaona? Lakini sasa wewe sitaki uwe nayo sababu namba moja hautakuwa na concentration kwa shule. Na matokeo ya ile relationship yenu itakuwa mtoto, itakuwa magonjwa, itakuwa nini, itakuwa amuelezee ili awe na a make informed decision. Iko hivi. Lakini ile mambo ya ukali wa mama siku hizi. Na wacha nikuelezee sasa hivi wale teenagers wako wakati huu saizi.
Wako na shida mingi sana, sababu huyu mtoto tangu hawe miaka 1, 5, amefika tola, amefika 10, ndio huyo 11, sijawahi zungumza na mtoto wangu mambo kuhusikana na sex. Ukikuja muita siku moja kumwambia sasa mnataka kuzungumza, kuanza ni kazi ngumu sana. Grow na mtoto kama hawa wako hapa, bado ni wachanga, bado wengine wajaoa, wengine wangali wataoa.
Hivyo unataka kusema hawajui mambo hawa?
Si ati mimi nawaelezea, watakujaoa, watapata watoto, wengine wataolewa, watapata watoto.
Ehe.
Anza mapema kuongea mambo na mtoto wako.
Aha.
Anapofika class 5, 6, wanaanza kusoma home science, inafundisha about menstruation. Inafundisha about adolescence. Unajua mara mingi hawa wanafunzi wa adolescence wanaweka tu wana cram, vile nilikuwa naangazia kwa hizo show zangu zingine. Anasoma adolescence. Kama mimi nilikuwa nasoma adolescence, differences boy child na draw. Pu, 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 5. At least hii ikija kwa exam mimi nitaweka hizi 5 na boy hizi 5. What deep voice, what menstruation, what broad, you know, hizo changes. Haujui ile adolescence ni juu yako wewe mwenyewe.
Si kwa sababu ya mtihani.
Inafaa ikufunze, nitahisi vipi nikiwa adolescence, nitafanya vipi, nitakuwa nikihisi vipi. Unajua kama ni msichana unaanza kunotice the opposite sex, kama ni mvulana anaanza kunotice the opposite sex. Lakini sasa wewe ile masomo ile ulikuwa unafunzwa huko shuleni, wewe mwenyewe ulikuwa unajua hii ni ya kupita mtihani, si hainihusu mimi.
Hapo hapo Evelyn, eh? Naam. Kazo, ungekuwa wewe mamake Masi baada ya kupata umepasuliwa mbarika pale ungefanyaje?
Siku zote mzazi si rahisi kukubali kitu, lakini baada ya hapo utakubali, manake ni mwanao. Na siku zote twasema mtoto kufanya makosa si makosa, ni kurudia makosa. Sasa ubaya ni ule alimfundisha mafunzo mabaya mtoto wake, ili hata ukishika mtu hivi tayari ni vibaya.
Ni vibaya.
Mimi ninavyojua ukishika mtu basi huwa maiti ndio yaoza, lakini si binadamu kama wewe.
Kazo wewe.
Sasa jambo lingine haswa katika hili likizo ya Disemba, tunasema tunapenda sana kuwapa uhuru watoto. Yaani nendeni mkatembee, huu ni mtoto wa mjomba, nendeni mkatembee, huu ni mtoto wa shangazi. Na yule mtoto wako kama alivyosema babu, mtoto wangu nimemfunza anavyo alivyomfunza mtoto wake, mimi nami ninavyo nilivyomfunza mtoto wangu. Hawa watoto wamekuja wameshikana hapa, wanaenda kutembea, hawana wazazi. Sasa niambie, yule mtoto hata akiwa yuko mbali na huyu babake, atakikubali kitendo ama atajua hichi kitendo kina maana na uzuri wake na ubaya?
Amefunzwa na binamu yake.
Tutasema hata kama binamu wangu anafanya makosa nitamwambia manake babangu alinifundisha. Ama tutasema tuko mbali na wazazi, sasa tufanye kwa raha zetu. Sasa tukifundisha hawa watoto, tunawafundisha hapa ama tunawafundisha mpaka kesho? Tunawafundisha hao ama tunawafundisha fundisha mpaka wenzi wao? Manake saa hii tuko nao majumbani sawa, lakini itafika wakati wataenda mashuleni kama hawa, hawako na wazazi, wako na sisi leo katika kimasomaso. Na ukiondoka hapa rudi katika mashule yao, hawana wazazi. Lakini je, wamejifunza ama ni kama tuwaangalia kisha tukafanya yetu? Ni lazima tu waende na mienendo ya kuwa leo niko na mzazi, lakini kesho sitakuwa na mzazi.
Naam.
Lakini nashukuru Mungu manake mzazi amenifundisha na ni lazima niende katika njia ya mzazi wangu.
Hiyo njia ndio tuizungumza mtazamaji.
Na kila kitu kina wakati wake.
Aha, hapo hapo Kazo, utachukua pumziko fupi kidogo. Tukirejea tutachukua maoni ya washiriki wangu ambao wamefika mahali hapa. Tuko nyumbani, ni likizo, watoto wapo tuwafunza, lakini kule walipo saa zingine ni sisi ndo tuwafunza kama wazazi, wakwende katika yale majumba ya kununua, mkipenda shopping mall wakatembee, wakwende katika burudani, manake ni wakubwa, lakini kitakachofanyika katika likizo kitakuwa namna gani? Wanasema tukipanda mbegu mwezi wa Disemba, basi tupatieni Januari, Februari, Machi, matokeo tutayaona. Tuyakinge vipi sherehe na anasa kwenye Kimasomaso? Usiende mbali.
This is KTN News.
Basin Mall, a modern facility located 5 kilometers on Kisumu Kakamega newly built double carriageway. The The mall boasts of modern shopping facilities, covered parking area, children's facilities, food court, sports bar, showrooms, office space, and much more. Book your space now through the sole letting agent, Charcon Properties Limited, on 0722 710688.
Leo niko fiti sana, leo niko poa sana. Usisleki sana wewe, unangoja nini? You don't wanna miss Sunday.
Karibu Betin.
I'm betting on you.
Your favorite channel is in the running for the best news channel. Vote for KTN News in this year's Kuza Broadcasting Awards as the best 24-hour news channel station. We need your help to take this all the way to the finish line. To vote, send the word Kuza to 15601. Voting ends on 5th May 2019.
This must be very confusing to the goalkeepers.
Jumapili hii kwenye KTN Burudani TV, Posta Rangers wanamenyana na Bandari. Ugani Kenyatta Stadium, mwendo wa saa 8 jioni. Ni mechi ya kukata na shoka. Haya yote ni kwenye televisheni ya Burudani Kabambe. Usikose.
Win 25 million with Lotto Joto. Draw every day at 9 p.m. Send 50 bob to pay bill 298899. Account Joto.
This is KTN News.
Shule moja ya msingi huko Busia iko katika hali mbaya, licha ya kuwa na wanafunzi utadhania ni mahame.
Heart is enlarged one side, the right side of the heart, and the liver was swollen.
Mtoto mdogo aliyezaliwa na tundu moyoni apata heri kubwa baada ya kutibiwa katika hospitali ya MP Shah.
Wale ambao wanakuja hapa pia wakiwa labda unasumbuliwa na stress, unapoenda kwenye hicho kisiwa ukigusa ule mchanga tu, unaporudi nyumbani ile stress huwa inayeyuka na unarudi umepona.
Katika makala ya Tembea Kenya, ziara yetu yatufikisha katika kaunti ya Kilifi, hususan maeneo ya Mida Creek.
Zamani ilikuwa ugomvi mkubwa sana, ukabila umetanda mkubwa sana, ilikuwa mpaka kambini, mkiitwa kambi ya timu taifa, mtu wa Gor Mahia hampi mtu wa Gor Mahia pasi.
Na je, wamkumbuka Kenya One? Aliitwa Mahmoud Abbas, kipa wa zamani wa AFC Leopards na Harambee Stars. Hii leo ndio mgeni wetu katika makala ya Wako Wapi.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, unatazama Kimasomaso tukiwa tunajadili swala la sherehe na anasa katika msimu huu wa shamra shamra. Swali twakuuliza, je, ni nani wa kulaumiwa kwa madhara yanayowapata matineja wakiwa nyumbani kwenye shamra shamra za sherehe? Je, ni wazazi hao wenyewe, walimu ama dini na wanaofaa kutoa haya mafunzo? Washiriki wangu, asanteni sana kwa kuwa bado mko nasi mpaka sasa. Jipigeni makofi kwa kuwa mmetuliza pale. Najua wengine hapo wana watoto, ndugu zao, dada zao wa kuwafunza, lakini ni nani tumlaumu kwa ajili ya haya matokeo mabaya baada ya hizi sherehe? Tupate kauli zenu hapo chini.
Okay, naitwa Alison. Mi na blame wazazi. No, mostly wazazi, cause most of our parents wako busy. Yani mzazi anachukulia occupation yake. You get a parent ako na maid, yes, anatoka kwa nyumba 6 anarudi 10. Hiyo 6 si wewe umelala. Hiyo 10 we bado umelala. Yani he or she doesn't take that time to sit down with you to tell you something. Yani akujue vizuri, yani akumotivate, akuambie yes, is sex. And then funny thing, our parents are fearing us. Sijui wanaona hii sex ni nini. Yani they aren't open. Yeah, thank you.
Lakini nyinyi mwaijua ni nini?
Eh? Yes.
Walijifunza.
Yeah, tunafunzwa, sikatai, but najua mzazi akikwambia enyewe utafeel nitai avoid. Thank you.
Aha, dada hapo chini.
Oh, kwa majina naitwa Daisy. Mi siwezi blame sana wazazi. Pia you blame the society. Juu kuna unaweza pata mtu, as in, si mzazi wangu ameona nikifanya hii na anajua tu ni the wrong thing. Utapata anasema tu, ah, acha tu yafanya, hata si mtoto wangu. Alafu utapata baadaye anaenda kukuambia mzazi eti mtoto wako ameharibika sijui hivi na hivi. Badala yeye ange take action akwambie what you are doing is wrong and you unafaa kuchange, unaona? So it's
Lakini huu wakati wanasema kwamba siku hizi mambo yamebadilika, mtoto ni wa babake na mamake, si kama kitambo kusema mtoto ni wa jamii. Watu wanaogopa kurekebisha watoto ambao si wao siku hizi. Tulaumu sasa ama namna gani?
me, I will still insist on the society.
Jamii. Safi. Aha.
Mi naitwa Diana. Personally mimi tutajilaumu sisi wenyewe. Wazazi, some of them wametake part na role yao kuturekebisha, kutufunza, kutuexplainia more about sex. Lakini sisi kama teenagers, we tend to ignore it. Tunatry kusema, ah, mamangu ni wa analog, mimi ni wa digital, so I'll do things my own way, nijibambe na mabeshte, nifurahishe mabeshte zangu waone enyewe mimi si analog kama mamangu, niko digital kama wao.
Kama wewe uko umri gani sasa hivi?
18.
Uko wapi? Uko chuo ama uko wapi?
Nangojea results.
Unangoja results, eh? Kwa hivyo uko kwenye likizo sasa, unajibamba pale nini na nini, au sio? Aha. Haya. Ehe.
Okay, mi naweza laumu wazazi pia na church. Mostly zamani hata mtu alikuwa anashikwa na serikali, unaambiwa wataenda go through your parenthood na pia society na waende pia kwa kanisa. Siku hizi pia church imeneglect watu. Utapata church wateka kama concerts ni za waimbaji nini nini. Kuna vitu zingine tunasahau mafunzo hapo sasa.
Hakuna mafunzo, ni watu kuja kujirusha na wanamuziki.
Sasa tunasahau pia kuna ile kujirusha na hiyo yote ni sawa, lakini kuna ile lazima tutengeneze msingi. Msingi kama kanisa tumeweka wapi? Imefifia. Na wazazi pia, although pia tutawa blame on other side wako sawa, cause utapata mtu amelelewa na single parent, majukumu yote ni yake. Si ku neglect, but pia ile majukumu inatuma on other side a balance vizuri. Pia sisi wenyewe personally tunafaa tujijue na tuangalie kwenye tumetoka. Thank you.
Mtoto wa kiume analaumiwa kwa kwamba yeye ndo anafanya haya matendo alafu anaingia mitini. Tusikie sauti ya mtoto wa kiume hapo chini.
Okay. My name is Kevin.
Mi niko nasema ati tujilaumu sisi wenyewe kwa sababu unapata tumefunzwa church unaenda, mzazi ako na wewe, shule pia tunafunzwa the same, but matokeo ni the moral inakuja kuwa mbaya.
Mabaya.
Sasa sisi tujilaumu wenyewe, the society is doing all its best. Yeah.
Kama sasa tayari najua hapo mmoja alipata video ya Imenti House akasambazia wenzake wakaiangalia. Sasa mitandao na nyinyi wenyewe ndio wakulaumiwa inaonekana.
Okay, naitwa Manzele. Mi naweza sema most of our parents ni like mimi mzazi wangu ni ule msee akusoma sana, unaona? Wakuenda shule venye si tumeenda shule tukajua such stuff. Maybe tunaweza blame maparo juu hawajatufunza sijui nini nini nini, but unajua yeye hakuenda shule, so kuna ile culture amegrow nayo that kitu kama hii siwezi speak na mtoi wangu, unaona? Ana feel like hii ni very confidential, hafai kusikia. But si wenye tumeenda shule at least tuko na ile knowledge. So mi naona ignorance iko pia kwa ma teens, cause unapata mtu anapata ball akiwa na 15 ni mtu already amepitia primary na hizo nini ya reproduction huanzia huko class 5. So ako na ile idea but ana ignore ni ile like ile curiosity, anataka kujua, yeah.
Anataka kujua haswa undani wa mambo. Kwa hivyo pia wazazi wako wako namna gani pia inategemea. Huu pande hapa tupate sauti ya mtoto wa kiume alafu tumalize juu pale hapo katikati.
Okay. Naitwa Sergeant Karanja. Nasema hivi, venye amesema ni changamoto, sababu ni changamoto kwa wazazi. Kwa peer pressure ni mingi sana. Sasa nasema hivyo ni sababu kuna changamoto sana, na sababu mwenye alifika form 1 akadrop shule. Changamoto inakuanga hapo hivyo. Kama ilifika form 4 ni good luck, sababu kuna idea mingi imepitia through form 4 rivers. Nasema ni idea poa sababu ulisipitia kwa mzazi na kupatia more advice ukapitia. Kwa hivyo hiyo ni idea ni mzuri sana.
Aya, hapo nyuma na binti ananyosha mkono pale.
Naitwa Eunice. Mimi kwangu naona sisi kama teens we should au tunafaa tujilaumu kwanza kabla tuanze kulaumu.
Eunice, uko umri gani wewe?
22.
22.
Naona kwanza tujilaumu sisi kabla tuanze kulaumu wazazi, kwa sababu kama saa hizi nina uhakika kwamba haya mafunzo yote hukuwa mpaka televisheni. Kama saa hizi KIMASOMASO kuna mtu anaangalia, ana watch saa hizi, anaona hizi vitu zenye tunaongelea hapa saa hizi. Haya, kabla shows zianze, most of the time topics za entertainment shows, tuseme kama Straight Up, wanaongeaga mambo mingi sana kuhusu vile wasichana na wavulana watajichunga hii festive season. Saizi iko kila mahali, kwa radio stations, kwa TV stations, kwa magazines, gazeti, ziko kila mahali. Shuleni pia kutoka high school watu hufunzwa. Kuna kwaga na hizo sessions huendelea hata kama ni za wasichana peke yao, wanafunzwa mambo ya kujiadhari na mimba za mapema na magonjwa pia. Haya, alafu pia kuna hizi booklets watu hupatiwa kwa njia tu, mtu anakupatia tu kama karatasi, anakupatia tu some kabla. Kama kuna watu hufanyiwa testing HIV, wanapatiwa hizo counselings before wakiona kwanza wewe ni teenager ama wewe ni youth, unapatiwa hizi counselings before. So wewe kupotea na wewe kupata mimba ya mapema ni kupenda kwako. Haya, tukiangalia pia kuna wenye hupeana excuse na nimetoka kwa background ya umaskini, ninafanya hivi kutafuta pesa. Mungu alikupatia talent, fanyisha talanta yako kazi, tafuta nayo pesa.
Aha. Safi. Tumalize na binti huyo hapo amevaa fila. Tumalize na huyo fila kwanza. Aha, alafu tutakuja kwako.
Seni. Mi naitwa Florence. Mi nataka kusema wazazi tuko open kwa watoi. Wacha kijiko itwe kijiko na fork itwe fork. Si kushinda ukipeleka mtoi hivi atajua kitu yoyote. Kasa hii mtoi uko na mtoi mdogo, mwambie ukifanya, mtu akifanya hivi akiingiza hapa kitu, simwambie kitu, mwambie direct. Ndio atajua hiyo kitu nini. Si tumwambie tu akiingiza dudu hapa, mwambie specific the name of that thing. Ndio at least anagrow akijua, lakini si eti umwambie dudu.
Dudu.
Sasa hata yani unampea ya, atagrow akijua.
Anajaribu kufikiria Huyu dudu ni mnyama aina gani?
Kitabu ijaandika dudu, kitabu imeandikwa name, kila kitu ina jina.
Je, ni panya?
Kwa hivyo patia mtoto wako jina ya kila kitu.
Huyu mwenzako tu, alafu turudi hapa. Huyu alikuwa huyu. Naam, sawa.
Habari zenyu.
Nzuri.
Mi naitwa Georgina. Alafu nimesikia mtu akisema pia shule watu wanafundishwa about sex. So mi naweza sema the same same watu wenye wanatufundisha about sex shule, au pia ndio wanachangia kutuharibu sisi. Juu utapata ule mwalimu mwenye anakufundisha biology shule bado anakuomba urafiki we na yeye. So pia hao watu wa society hao around us pia wanachangia kuharibu.
Tumepata visa vingi vya walimu kunyemelea wanafunzi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kwa hivyo anakufunza alafu anakuambia basi tuijaribu hii.
Yeah.
Hata neighbor.
Naam, hoja komavu kabisa pale.
Hata ni ukweli.
Mhusika Mercy Kibe, umesikia hoja nyingi sana hapa. Sijui ni kipi kati ya vile vilikuathiri wewe mpaka ukajipata ulipofika pa kupata ujauzito ukiwa shule?
Pangu ninaweza sema nilimpenda. Nilimpenda tu nikajipata. Nikajipata nimeanguka kwa mtego. Lakini sikuja kujua hii mtego itafanya nijute.
Kwa hivyo aliweka mtego, ulijuta?
Ndio. Nilijuta. Juu hata ya marafiki wangu, si siku hizi ako na mimba, you know, singetoka nje, singeongelesha mtu. Singeambia, hata singeambia rafiki yangu kitu. Alikuwa unasikia amekwambia, unaniambia na ulipata mimba. So walikuwa wana use it on me.
Huwezi mpata ushauri.
Singeongea kwa society, hata singeambia rafiki kitu. Nilikuwa tunajificha tu.
Iliathiri vipi labda mustakabali wako kwa sasa? Je, iliathiri vipi malengo yako?
Ingeni lead to depression. Isipokuwa kijana, now the boyfriend was there for me, ingefanya nipate depression.
Kama hangekuwa pale
Na alafu nikikumbuka mamangu na babangu bado walikuwa wanazozana.
kwa sababu yako.
No, hata mbeleni walikuwa bado wanazozana kivyao. Lakini nilikuwa ninaangalia the situation here ikui mzuri.
Na wewe pia umeongeza chumvi kwenye kidonda.
Sasa na mimi nimeongeza chumvi kwenye kidonda, na yeye ndugu yangu huku haniwachili. Jaribu utoke nje ukapate mimba ingine, unaona?
Ndugu yako mkubwa sasa
Ye ndio, unaona nilikuwa na atakiwa left, right and center, ndio.
anakupatia shinikizo.
Sasa hata hakuna mtu alikuwa anaonekana kwa uonekane kwa hiyo gate yetu, ama ndugu yangu atoke aone kijana. Hiyo siku panga itawaka huko.
Naam, na iliathiri vipi masomo yako?
Iliniathiri juu nilikaa nje miaka 2 hadi mtoto akawa mkubwa ndio nikaweza kurudi shule.
Una masomo katika hali yako ya kuweza kupata labda yale matokeo yalikuwaje ukilinganisha na pale kitambo?
Nilianguka. Sikupita.
Hukupita?
Sikupita lakini sikuanguka ati kuanguka poof. Lakini nilianguka.
Hukupata jinsi ulivyokuwa ukipata awali.
Ndio, ndio.
Na, Evelyn, baadhi ya haya matatizo ambayo amezungumza, amesema yanajua mwenyewe manake alipenda, kuna ile mitego. Huu msimu wa likizo wanafaa kufanya ni vitu gani haswa ambavyo pengine watoto hawafai kufanya? Manake wapo lazima pia wajue kinachoendelea, lakini katika ushauri wako.
Lakini unajua ile hafai kufanya hiyo, unajua ni kama kuandika tu, kuobey rules. Unaona kama hivi shule hivi zile rules zimeandikwa, haimaanishi mwenye hajavunja ni mzuri. Kuna ile unapatia mtoto self responsibility, like umempatia sababu, lazima yeye mwenyewe ajue hii mambo, ajue marafiki zake si wabaya, lakini kuna wale watakuwa na negative influence. Na lazima udefine by the time umejitolea unataka kuongea na huyu mtoto wako teenager, unamwambia negative influence ni gani na positive influence ni gani, sababu kuna wale wanaweza kuja positively wana influence mtoto wako to have a reading history, to kubadilika, na kuna wengine what a time, like sasa kama mimi, I'm a mother of teenagers, two boys. So one of the time unasikia tu bell ni kama kumering huko, alafu huyu hajui mimi namwangalia, anasema, My mom is still in." Unaona, "My mom is still in," anamaanisha, namwambia, "Huyo ni nani? Mwambie ingie." Anamwambia hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ako na dosari yenye mama yake hapendi.
Huyu anayekuja na dosari ya.
Unajua hawa si ati hawajui, wanajua, wanajua.
Ndio, ndio.
Na pia ni kumaanisha labda kama haupo ataingia tu bila kuzuiliwa.
Yeah, unajua sasa hapo inaweza kuwa ni bahati yako umepata situation kama hiyo, sababu utamwambia enda umfungulie, mwambie aje aingie.
Naam.
Ile tu inaweza kuwa ameingia apendi, amefanya zile vitu mama yake apendi. Huwa sipendi mtu kusag matrouser kuwa funny.
Mimi namwambia Mungu mwenyewe, Mungu, God is an orderly God. Sasa unajua mimi hiyo ni ile nataka kwa watoto wangu.
Naam.
Kuna ile mtu pia anapendezwa kwa watoto wake. Sasa nikimwambia ingie ndani lazima upate. Wao si ati hawajui, na they are very bright. Teenagers ni watu werevu sana. Alimwambia asiingie, angojee kidogo, sababu mimi nitamuuliza huyu sasa anakaa hivi vipi? Huyu ni nani? So la mtamuuliza unasoma wapi? Unasoma shule gani? Hizo maswali za anasema mami anapenda kuuliza maswali za polisi. Sasa nikamwambia wewe njoo. Unamwambia hata ule kijana alikuwa anaambia mamake anatoka, unamuonesha unampenda, si tunamchukia.
Kweli.
Ya si tunamchukia, aje aingie kwa nyumba hata kama niko hata kama siko. With the time wana build hiyo culture ndio wametengeneza saizi. Lakini sisi ubaya yetu, unaenda unaona mtoto fulani unamwambia sitaki kukuona na huyo mtoto sijui nini, hujamwambia sababu. Sasa ule mtoto mwenye unakataza mtoto wako asitembee naye, pia ako na wazazi na wanampenda. Sasa kama kuna ile kitu umeona kwa ule mtoto yenye haijakupendeza, ni vizuri, sababu yeye ni rafiki wa mtoto wako, wacha aingie ndani, mzungumze, umwambie hii na hii ndio sipendi.
Naam, babu. Swala la watoto marafiki wako kule tuwakataze wasitangamane, wako likizoni.
Anazungumza, kuna jambo ambalo amezungumza, usiwahi kumwambia mtoto wako sitaki utembee na mtoto wa fulani, maanake mimi nafikiri ni vizuri kumwambia mtoto alisema kitu, mfunze mtoto wako teenager kwamba uwe responsible. Unajua hicho kitu hatujafunza watu awe responsible. Kwa sababu gani? Kule nje kuna marafiki ambao kidogo alisema kitu kwamba jinsi ambavyo analea mtoto wake na jinsi ambavyo mimi nalea mtoto wangu, kuna vile ambavyo tunataka wawe. Wakikutana kule nje, kila mtu atakuja na mazoea ya kwao, tabia za kwao, tamaduni za kwao. Lakini sasa wewe unahakikisha kwamba wewe mtoto wangu nimeshakufunza haya, utatangamana na wenzako na ninakuaminia kwamba haya nilokuambia utayazingatia. Kwa hivyo unapokwenda nje, ninaamini nimefundisha mtu ambaye yuko responsible. Maanake marafiki wapo na kuna ushawishi mkubwa sana wa marafiki. Unasema peer pressure, ule lazima ujue ndio wewe unasimama vipi. Mfano familia nyumbani. Hapo nyumbani pakiwa si mahala ambapo panaweza kulea watoto emotionally, psychologically, spiritually, mentally, watoto watamisi. Kuna boma zingine sio environment nzuri ya watoto kukua. Kwa nini? Kuna too much don'ts. Hakuna mazungumzo, mawasiliano baba na mama. Kwa mfano, ukitaka kuzungumza kama love, mimi hufanya hivi na wasichana, tunangoja hizi maswaps. Wanapenda sana watoto wa kike kuangalia. Ndio muda mzuri wa kujadili swala la mapenzi, manake limewa take interest. Sasa wakati ambapo wameangalia, basi baada ya kipindi tuwaulizana, yule bwana alimchallenge yule mwanamke namna gani? Sasa nyinyi wenyewe mtazamo wenu mapenzi vipi? Kwa hivyo watoto wenyewe nao wanaanza kukuambia vile wanavyotazama mapenzi, wanayaona namna gani.
Wanachangia.
Alafu kama mzazi unapita unaleta mwelekeo. Lakini ikiwa unakuja, kuna wengine too spiritual, akipata watoto wanaona swaps hizi za kikahaba, ondoa ile nafasi, unapoteza nafasi nzuri ya kuzungumza na watoto.
Ondoa. Family TV.
Alisema kitu pale, wanatangaza kondom, si ndio? Ni wakati mzuri. Mimi siku moja mtoto wangu tumeketi, tutazama wanatangaza kondom, akaniambia kondom za nini baba? Mimi nikamwambia zazuia ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Sasa subiri, usimjibu mtoto swali ambalo hajakuuliza. Jibu alilokuuliza. Akasema baba, inazuia ugonjwa. Ugonjwa ukimwi upo. Hakuuliza zaidi hapo. Na kama angeuliza zaidi hapo ningemwambia. Wanasema hivi, mtoto akikuuliza swali, jibu lile swali, usijeongezea lingine.
Usielezee.
Manake ukielezea utaibua kitu kingine ambacho hakikuwepo. Mpatie hicho hicho alipotaka.
Hapo hapo babu. Muda hauko nasi nafikiri. Masi, tukimalizia tu kauli zako za mwisho. Sasa hivi umekuwa mshauri wewe, unashauri wa matineja, watoto wadogo hawa. Tupatie kauli yako ya mwisho.
Yangu ya mwisho ni kusema mimi kama mzazi sasa niko mama wa watoto wanne, two girls and two boys. Na mimi ukaa nikiongelesha my second born kasichana, naona ni ka hyper na kanapenda urembo sana.
Wawa.
Naye kijana huu first born wangu ni mpole, lakini ninakaa kama sasa yako teenage, ninakaa nikimuongelesha mambo ya sex. Hata anapenda movies sana na sitamzuia kuziwatch juu anazipenda, lakini ninamwambia hizi movie una watch zinakufunza nini? Ni nini umeona kibaya? Na ninamwambia nataka usome umalize shule, na namwambia nataka wakati wako ukifika utakuwa na girlfriend yako ama bibi yako. Hiyo ndio siku utapata ya kupata watoto wako kama unataka.
Au sio?
Na nakaa nikimuongelesha juu Ye ndio teenager wangu and now the kazi yenye ninafanya ya young teenage mothers, tunawaokota kwa slums, tunawafunza mambo ya sex, early, the consequences, ile mambo itawaletea later. Tunawafunza mambo ya magonjwa. Kama hawata abstain, tunawafunza hata kutumia condom, because some of them in slums, wengine hata wanatumiwa tu, anapata mimba, hajui ni ya huyu, hajui ni ya huyu, hajui ni ya huyu. Na bado hata tunaongelesha our sex workers. Sex workers, nimerealize ni hii lika ndogo ya from 17 years to 23. Sasa hao lazima wakalishe chini, waongeleshe venye watatumia condoms, venye watajiprotect kwa magonjwa. Kwa hivyo ni experience yangu ilifanya nifike mahali penye nimefika, naongelesha young teenage mothers from the society, from slums area, na waongelesha.
Na unajivunia kwamba umefika pale.
Na bado tuko, ndio nimefika hapo. Na mi husema for now I si regret anything. I'm just a happy woman,
Happily married thereafter.
happily married and a happy mom of four.
Thank you. Kadzo, nafikiri ametoa hoja pale, nafikiri kauli yako ya mwisho itakuwa inasaidia sana kuonesha kwamba siku hizi akina mama uhuru wako nao. Amesema movie wacha watoto waangalie na nini na nini. Malizia na hilo labda katika hali ya kutamatisha.
Na pia tuwajulishe watoto, mtoto wa dadangu, mtoto wa kakangu. Tusiwape sana uhuru watoto, nendeni kwa ndugu yangu. Watoto wakifunga shule ukiona sana wanang'ang'ana, na nataka jiulize hapo kuna nini.
Kuna uhuru labda kule.
Ule uhuru wa kule unaweza kukuharibia haya maadili unayowapa watoto wako. Chunga sana, maanake yule nduguyo wasema hata ndugu yangu watoto wake hawana neno. Lakini ukiona wameshikana kama vile ulivyosema, wanaingia katika masoko, vitu wanafanya, maanake saa hii watu wamfunga, watu waenda makrismasi, nendeni watoto nendeni. Saa hiyo watafanya kitu kule, baadaye utakuja uanze kujuta. Sikatai hawa wakionana sema mtoto wa nani, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Lakini ile mtoto wa mjomba wa shangazi huondoka, ikaja ile Twitter speaker, wakataka kujua na amplifier. Hawa sasa tuchunge sana ule uhuru tunaowapa watoto, tuchunge sana na mafunzo tunaowapa watoto.
Naam. Aha. Shukran sana. Uhuru wa watoto wakati wa likizo. Nasema asante sana washiriki wangu kwa kufika na kuchangia mada hii ya sherehe za anasa. Wapi makofi yenu na vile vile washiriki. Masi Kibe ndo mwenye kisa ambaye ametupatia kisa chake, Evelyn Ogendo mwanaharakati haki za wanawake, vile vile mwanasaikolojia, Rudi Usome Kenya, Kadzo Ndundi mshauri wa ndoa na maswala ya jamii, pamoja na Babu wa Kasiaka. Shukran za dhati. Mimi naitwa Lofty Matambo na nasema asante sana kwa kuwa nasi na wote waliofanikisha mpango mzima huu wa Kimasomaso. Endelea kutazama KTN News, kimbwanga cha wiki, ucheke kidogo, alafu taarifa zitakujia mwendo wa saa 1 za KTN leo wikendi. Endelea kuwa na sherehe ya kukata na shoka, lakini kumbuka, ukila kuku kwa mwenzio miguu huota kwako na mlambuzi hulipa ng'ombe.